Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja. Zilizotufikia kupitia mitandao yetu ya Instagram ni ile story ya ndugu yetu. Unajua wanasema akitoka Mungu wazazi ndio Mungu wa pili, na of course hakuna kitu kizuri katika maisha kama kuwafurahisha wazazi. Na nikisema hivi namaanisha kwamba ukiona mzazi anafurahi, basi hata wewe baraka zinafunguliwa kabisa na mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Kuna vitu viwili, kuna wazazi alafu kuna mke. Kama mke hana furaha ujue tu kwamba kuna baadhi ya vitu vinashindwa kufunguka. Lakini ukimwona mke ana furaha na wazazi wana furaha, ni kitu kikubwa sana katika maisha. Sasa zimezo trend zikatoboa ozone layer na mpaka zikaonekana kabisa, TZ Time Online TV tukachukua nafasi ya kuweza kuzikamata. Zinamhusu ndugu yetu, si mwingine bali ni Mbosso Khan Mshedede. Mbosso Khan Mshedede ameamua kuwazawadia wazazi wake bonge moja la jumba. Yani amejenga bonge moja la jumba na of course ameweza kuwakabidhi wazazi wake, na of course ni kitu kizuri sana kumwona mama na furaha anashuhudia matunda ingali bado uko hai, una nguvu. Unajua kuna watu wengine wamepata matunda alafu wazazi wao wamefariki. Aslay aliweza kuzungumza kwamba alitamani sana kipindi hichi cha mafanikio, of course mama yake aweze kuona kwamba zile juhudi na nguvu zote alizokuwa akizitumia muda mrefu sasa zimevuna matunda. Of course mama yake tutakumbuka kwamba alifariki mama yake na Aslay, lakini kwa Mbosso Khan ni tofauti kabisa. Wazazi wote wawili ambao kiukweli wamepitia maisha magumu na ya shida kabisa. Sasa Mbosso Khan ameweza kuwatunuku gift, bonge moja la gift la kutosha. Of course ukiangalia nyumba ni bonge moja la nyumba nzuri sana. Sasa ameweza kuposti katika mtandao wake wa kijamii, lakini pia akaweza kuisindikiza na maneno kwenzi kuntu yafuatayo: Alhamdulillahi rabbil alamin, na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu na imani ya kutimiza ndoto hii niliyokuwa naiota kila siku kwa ajili ya wazazi wangu. Leo hii wazazi wangu wanaanza kukaa kwenye nyumba ambayo mtoto wao nimeijenga kwa jasho langu. Asante Mola wangu. Akaweka emoji za kushukuru. Akasema pengine ni kijumba kidogo sana kwa wengine, ila kwangu ni kitu kikubwa sana, maana sikuwahi hata kutegemea kama ipo siku mimi nitajenga hata kibanda kwa ajili ya wazazi wangu. Wallahi sikuwahi kutegemea. Akaweka emoji tena za kushukuru. Akasema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Asante kwa kunisapoti, asante kwa kusapoti mziki wangu, asante sana. Anasema maana bila ya nyinyi nisingeweza kutimiza hili. Naombeni msiache kunisapoti kijana wenu, bila ya nyinyi mimi si kitu. Hashtag asante sana mziki, hashtag WCB for life, hashtag Tamba. Sasa Tamba hii ni nyimbo yake mpya ambayo kiukweli inafanya vizuri katika mitandao ya YouTube. Kenda kuangalia kwenye zile trending, of course utaikuta Tamba inatamba kabisa na imeweza kupita baadhi ya vitu vingi sana, video nyingi kapigwa chini na nini na vitu kama hivi hapo. Sasa huyo ndo Mbosso Khan ambaye ameweza kuandika mambo mazuri na makubwa kabisa. Wewe unasemaje? Au wewe ulishawahi kufanya, unafikiria kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya wazazi ambao ni Mungu wa pili? Weka comment yako hapo chini, lakini pia ukilike na kushare comment zako hapo chini, mambo yanaenda yanakuwa vizuri kabisa. Mimi Director Tanda, the man of the people, by the people, for the people, nawapenda sana. Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.